Naam, bwana, mji umezizima kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni, na hii balaa hili amelileta Mange Kimambi. Yaani ni moja kwa moja wala sikwepeshi na nyoosha kama ilivyo, ni kwamba Mange Kimambi bwana amechafua hali ya hewa kutokana na voice ambazo amezivujisha huko mitandaoni. Hizi ni voice ambazo inasemekana kwamba ni za mdada anaitwa Nai. Nai bwana, official Nai ndiye bidada ambaye anasikika katika hizi voice kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata huko mitandaoni. Na humu ndani bwana inasemekana kwamba kuna tajiri, kuna jamaa, unajua bwana hapa Bongo inaeleweka kabisa kwamba kuna Wanyamwezi wana pesa zao, na hao Wanyamwezi ndio wale ambao wanawawezesha hawa mabinti ambao tunaona ni maslay queen mitandaoni wanavimba. Bwana, kuna watu wako nyuma yao wanawawezesha kifedha, financially, inasemekana hivyo by the way. Tukirudi kwenye point ni kwamba kutokana na hivyo basi ni kwamba inasemekana kwamba kuna huyo tajiri ambaye bado hajajulikana ni nani, lakini huyo tajiri kuna mtu ambaye yuko naye karibu, huenda ndo chawa wenyewe wanasema. Sasa huyo chawa ndiye anaye connect hawa wadada kwa tajiri. Yaani kuna wadada wanamtafuta huyo mshikaji wa huyo tajiri ili awape fursa ya wao kuwa karibu na tajiri ili waweze kupata pesa na kuweza kuendelea kufinance maisha yao ya kislay queen hapa town. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa inavyosemekana ni kwamba hizi voice ni za Nai, alikuwa anampanga rafiki wa tajiri amweke karibu, amfagilie, yani amsifie Nai kwa huyo tajiri ili Nai aweze kupata chance ya kuwa close na huyo tajiri. By the way, wakati Nai anamuelekeza anamsomesha huyu jamaa, ndipo hapo Nai akaanza kutaja baadhi ya watu na kutoboa siri nyingine ambazo inasemekana kwamba zikawa ni za kweli au si za kweli. Kwa mujibu wa Nai alikuwa anaelezea baadhi ya vitu. Huyu chawa akawa anasema kwa wakati anazungumza na Nai akawa anamwambia Nai kwamba yule mke wa Manara mimi nataka nikae pale. Umeona? Nai ndo hapo akatoboa siri akasema kwamba yule mke wa Manara bwana anaruka na FRED VUNJABEI. Yaani kwa mujibu wa huyu chawa ndo ametoboa hiyo siri kwamba mke wa Manara bwana anaruka na Fredi, na huyu mke wa Manara anamzungumzia Zailisa kwamba Zailisa yeye anachokifuata kwa Manara ni fedha na sio kitu kingine. Yaani yeye anachokifuata Zailisa kwa Manara ni hela. Yaani hela ndo imemfanya awepo pale na jina. Umeona? Nitakusikilizisha hizi voice zote by the way ili uweze kuzisikiliza kwa sababu Mange ndiyo aliyezivujisha hizi. Nataka hapa kwanza umsikilize kwanza huyu Nai mwenyewe akiwa anaelezea hiyo situation, alafu uone jinsi huko mitandao ilivyolipuka baada ya hizi habari kusambaa. Na moja kwa moja hapa bila kupotezea time, hebu sikiliza wenyewe akiwa anaelezea hizi habari au sikiliza hizi voice wakati Nai anaelezea hizo issue.
Itabidi tuifanye. Na issue moja itabidi tuifanye. Nikija mjini itabidi tumpambanie yule demu wa Manara.
Aende kwa tajiri.
Mimi nataka nimle.
Wewe mwenyewe. Sawa.
Au unasema?
Yaani wewe chapu. Sasa Fred mwenyewe demu wake labda kama sasa hivi atakuwa ameacha.
Vunja bei. Okay.
Sasa si ni hela tu. Wewe unadhani yule kaa pale kwa sababu ya pate jina basi.
Na issue moja itabidi tuifanye.
Yeah, so hicho ndo kipande ambacho kimesambaa na kimemake headline zaidi. Lakini sio hivyo tu, pia vile vile kuna kipande kingine ambacho naye alikuwa anampanga huyu jamaa aende akampigie kura, yani akamfagilie kwa huyo tajiri, yani akamwekee mambo safi nini, amsifie sifie, yani huyu jamaa akamsifie Nai kwa huyo tajiri. Hebu sikiliza hapo.
Tajiri usimwambie direct. Siku mkiwa mnapiga stori za tunda hivi na ndani. Yaani mwanamke anaga akili. Kuna wenzake wamenyooka. Muangalie kama yule naye. Anafanya biashara zake, ana shughuli zake, ametulia, ana wanaume wa ajabu ajabu. Na hisi atakuwa tu na bwana yake labda tajiri mmoja, ila ana siri zake, anafanya. Wewe si unamuonyesha, yani asione kama kwamba eti umemtumia picha.
Hamna, si nimemtumia picha, mimi tajiri sina mudu.
Yaani wewe usiongee naye kwenye ile wewe, yaani wewe kama una tajiri usimwambie direct.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba naye alikuwa anamwambia jamaa asiende kumnadi moja kwa moja direct, awe anamsifia kama cross fulani hivi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mange, Mange akaja akaposti hizo voice kwa mara ya kwanza, alafu akaandika kwamba mambo ni mengi, muda mchache Nai akimtuma chawa akamuweke kwa tajiri.
Tena anajaribu kumuondoa mwenzie ili aweze kukaa yeye. Sasa huyu tajiri ni nani? Watu wanajiuliza sasa hivi huko mitandaoni. Alafu akaendelea hapa Mange Kimambi kusema kwamba sasa tajiri ni nani jamani? Voice note zote ni za jumla ya dakika 20. Mastaa wote wameongelewa humo, yani ni balaa. Kaanzia kwa Tunda, Hamisa na wengine wengi, hakuna aliyemwacha. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sio hiyo tu, akaja akaelezea tena kwamba bwana, ndugu zangu, Nai ametisha leo, yani katapika nyongo zote, siri zote za mastaa kaziweka wazi bayana. Voice note ina dakika zaidi ya 20. Zailisa, Hamisa, Tunda, Karin, Wajuksi wote ameharisha habari zao nje. Huyo anayeongea ni nani? Huyo anayeongea haijajulikani ni nani. Jamaa anaongea na Nai hapo, na yeye pia Nai inaonekana ana hela, njoeni kwenye hapo. So hapa Mange alikuwa ameandika hivyo, akawa anawasihi watu waende kucheki hizo habari kwenye app yake, au vipi bwana? Lakini pia akaja akaongeza tena, akadokeza hapa tena kwa mara nyingine. Mange akaja akadokeza tena hapa kwamba bwana, Tunda na Hamisa siku wakikutana na Nai lazima wamvae, yani lazima wavae nguo za orange, yani msikubali, sio kwa alivyo wakandamiza uwi haswa Hamisa usikubali. Ameandika hivyo. Huyo si mwingine bali ni Mange ameandika hivyo. Sasa Nai baada ya hizi habari kusambaa, Nai ikabidi ajibu hivi vitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba nakuheshimu sana dada Mange Kimambi, hizo voice ulizoposti huyo sio mimi, tafadhali sana, tafadhali sana na kuomba usinigombanishe na watu ninaowaheshimu. Yaani hawa watu ninaheshimiana nao toka umefungua hiyo app yako sijawahi kuwa na hata skendo yoyote ya ajabu. Mimi ni heshimu sana, pia nina mahusiano yangu na yaheshimu sana. Pia jua kwamba nina familia, alafu mimi bado ni binti mdogo sana napambana. Please usinigombanishe na watu na kuheshimu sana. Naye ameandika hivyo. Sasa Mange akaja akamjibu chapu tu. Mange akaja akasema kwamba dada jiheshimu tena, usiniudhi, maana hakuna kitu sipendi kama kuniharibia uaminifu wangu. Naye umeumbuka leo, maana umejua kujimaliza. Fanya kuomba msamaha tu kwa kina Hamisa Mobetto na shoga yako Tunda ili uweze kumove on, ila kutaka vita na mimi kwa kusema kwamba sio wewe is not the way to go, maana utafanya na mengine yapostiwe. Unadhani mimi najipostiaga tu bila kuhakiki? It's you 100%. Na kurudia, omba msamaha tu, ila usije ukataka vita na mimi kwenye hii issue. Wenzio na wanapostiwaga kwa connection, wewe ki voice note tu unakuja kuleta mdomo. Kajambe mbele huko. Alafu inaitwa app sio api pia. Ameandika hivyo Mange Kimambi. So Mange bwana amemchimba mkwara vile vile Nai kwamba asije akamletea za kuleta, ataposti mambo mengine mazito zaidi kumuhusu yeye, na asije akaanza kusema, asije akaanza kumcriticize kwamba ile voice sio yeye, yani voice imetengenezwa au vipi. Mange ataliwasha. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.